Umeuona wapi? Hebu angalia vizuri mizizi yake. Ni nyasi ngumu sana, ni nyasi ngumu sana, lakini ni dawa. Wataalamu wanajua vizuri sana, ni tiba, unaweza ukatumia kujitibia magonjwa fulani fulani nyumbani. Ya scientific name inajulikana kama Eleusine indica. Ni dawa moja nzuri sana, ama wengine wanaita wiregrass, lakini ina nguvu sana. Kwa hivyo tumia kwa kiasi ambacho nitakuelekeza. Haya majani inatibu kikohozi kikavu, lakini pia kuharisha, mtu anayeharisha damu inasaidia, au mwaro wa kawaida. Majani yake haya naenda kukuelekeza namna ya kutumia ama kipimo. Inasaidia mtu ambaye ana mawe kwenye figo, kidney stone ama renal lithiasis, inasaidia vizuri. Mapafu, mtu anayepumua kwa shida ama mapafu ina shida, basi tumia wiregrass itakusaidia. Na pia inasaidia magonjwa ya moyo na pia matatizo ya ini kama cirrhosis, hepatitis, homa ya ini na magonjwa mengine ya ini, liver fat content, ini kuwa na mafuta mafuta, basi inafanya vizuri sana. Inaweza ikasaidia pressure yako kukaa vizuri muda mwingine. Kwa kutatua au kutibu magonjwa hayo, inatakiwa uchukue chai yanayotokana majani yake, decoction ama infusion. Kwa hivyo unaweza ukaweka kwenye maji ya moto, aidha ukachemsha ukapata chai yake. Na inatakiwa utumie vijiko vikubwa vitatu tu kutwa mara tatu. Utapata matokeo mazuri. Changanya na tangawizi, chemsha pamoja na tangawizi, itakusaidia sana. Kwa kutibu maumivu ya mifupa, lumbago, mambo ya sprains, kiuno inauma sana, unapata maumivu makali, unachotakiwa kufanya ni kuchukua haya majani, katakata vidogo vidogo. Baada ya kukata vidogo vidogo, chukua manjano pamoja na black pepper, yani pilipili mtama ya unga, zichanganye pamoja. Alafu fanya kama unaziblend au unavikatakata vidogo vidogo, alafu fanya kama unavichemsha kidogo pamoja. Yani nilikuwa nahitaji utengeneze kama paste fulani, yani kama uji uji fulani ama tope fulani hivi, isiwe maji sana. Kwa hivyo angalia namna ambavyo unaweza ukatengeneza kama tope tope fulani, alafu unaweka kwenye kitambaa cheupe, kama unafunika namna hii. Then ikiwa ya moto moto, weka kwenye kiuno au apply pale ambapo panauma, unafunikia, itakusaidia sana. Unaweza ukafanya kwa siku mara moja. Baada ya hapo unakausha, unachukua mafuta ya mnyonyo ambao ni original, unachua eneo hilo. Hakika utapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Hebu tuambie, nyasi hii wewe unaijuaje? Unaitumieje? Na mnaiteje? Usikose kucomment hapo chini. Hii ni Erastobe Food Product.